Nauliza na si kwa ubaya. Ni haki hata mbele ya Mungu hivi vile unawavalia huku Instagram na Facebook, eh? Lakini hapa mimi unanivalia magunia na viberiti.
Kwa hivyo kitu unamaanisha unataka nivae hapa kwa nyumba vile nafaanga huko kwa Instagram na Facebook?
Yes. Why not?
Haina shida. Ngoja tu kidogo. Hebu imagine ukifanyiwa style kama hii mahali kama hapa.
Ah, hizi kitu. Umeijaribu kufanyia kwa mahindi?
Ai wewe, haishindi ya manyasi ya ng'ombe kwa tara.
Na kwa mahindi kama kumenyesha, umelalia hivi fertilizer wewe ukifertilize.
Hey, hey, yenyewe nita try sex huko.
Try sex hiyo utaniambia.
Nita try sex. Anyway, sababu yangu ya kukuita hapa haikukuwa hiyo. Nilikuwa nataka kuonyesha niliipa hii marashi ya mdosi wangu.
Ah, kwenda huko wewe ni kamwisi kama kafana. Ah, ka Pablo Escobar kazoza. Mafia.
Ah, unajua mimi siwezi kujipakia hapa.
Kwenda huko.
Akisikia harufu atajua ni nini. Lakini nikienda reserve, wadadi.
Watajua wewe ni mafia.
Wadadi.
Ni nini unaniita usiku?
Akipole kukupikia usiku. Mimi niko disappointed jameni. Si nilikwambia leo boyfriend yangu alikuwa ananipeleka date down. Imekuwa mzuri, amenisururisha Uhuru Park tukamalizia, akaninunulia kuku na chips. Akaniambia babe, hata leo hatuendi nyumbani. Nataka kuchukua room wapi? Tuende Deep West. Sisi hao tukakucha nikijua itakuwa mchezo Kasarani.
Na penye hii kitanda ni Kasarani.
Sasa tumefika hapa, kazi yake tu ni kunyamba na kung'orota.
Ananyamba mnyamba wewe inanuka vipi?
Kwa nini unauliza mnyambo inanuka vipi?
Nataka nikuanalizie.
Okay, mara ya kwanza ametoa ile inanuka kitunguu moto. Hii ya mwisho amenyamba inanuka kunde baridi.
Ako na mwanamke mwingine.
Eh?
Ako na mwanamke mwingine.
Nini unasema ufanye hii?
Kuku na chips hainanga mnyambo.
Ah?
Junk food hainanga harufu. Kinyamba tu ni pipi.
Jamini. Kwa hivyo unamaanisha ako na mtu mwingine anampikia hizo?
Ako na mtu mwingine.
Na ni ukweli kwa sababu unajua kunde inachukuanga muda kupika, lazima uweke mshereka moto ikuwe mingi. Mwanaume hana hiyo saa.
Ako na huyu ni Jida.
Ananijida?
Eh, ni Jida. Amka wewe Jida. Amka.
Ai, we, unafanya nini hapa?
Ninafanya nini hapa kwani nafaa nikuwe wapi?
Ai, sisi tuko hapa, we are having our moment, happy times.
Wapi times na kazi ni kushinda ukinyambia huyu mama mnyambo za kunde.
Ai, nani?
Unatoa wapi mnyambo za kunde?
Kwa nini unatoa siri zetu nje?
Sirikani na wewe unanicheza na wanawake wengine wanakupikia kunde. Sisi tumekula chips na kuku.
Wewe mbona unatoa harufu nje?
Andi umesema ni lavender?
Hii sasa ndio lavender. Unasikia vile harufu inavutia.
So fresh. Ni lavender.
Ni lavender. Nyamwalo, sote siko same same.
Same, Cheers.
Cheers, Nyamwalo.
Hi guys, welcome to my channel. So wengi wenyu hamjakuwa mkiuliza nafanyanga nini uso yangu ikae hivi. Na kwa sababu hamjakuwa mkiuliza nikasema, hey, why not? Wacheni leo niwaonyeshe. Has, hivi ndo nashughulikianga uso yangu. Niko na Geisha Moringa Oil na niko na Geisha Black Soap. Leo tutatumia black soap. Niko na unga yangu ya ugali na niko na mayai hapa. Mwanzo tutaosha uso. Na uzuri wa hii black soap ni kwamba inaweza kutumika na mtu yoyote, whether uko na oily skin ama dry skin. Next ni scrubbing. Mimi nachanganya unga yangu ya ugali na maji ndio ikuwe paste. Na sasa ukianza kuscrub uso yako, be gentle, jipende. Usiscrub uso yako ni kama unasugua mguu, sugua hiyo uso ni kama unasugua mtoto, kwa sababu already uso yako iko very mtorotoro, yani sensitive. Next, ukishakamua uso yako sasa tunaingia kwa steaming. Steaming inasaidia kufungua pores zako ndio ngozi yako ipumue vizuri, na kama kuna uchafu yoyote pale ndani ya ngozi imejificha inatoka kwa urahisi. Mara mingi mimi na steamingi for 10 minutes, lakini leo kwa sababu niko na njaa nita steam for 5 minutes. Twende kazi.
Next tunaingia kwa face mask. Sasa mimi natumianga egg white, situmiangi yolk. Yolk ni ile ya yellow ama mayai zingine zinakuanga bastard yellow. Sasa ile umeshapaka, utangojea tu kidogo, ukisikia imeanza kukauka unaweza rinse. Kwa sababu hata nikijishika hivi nasikia ni kama nashika glasi imecrack. Namalizianga na kufanya nini? Kupaka mafuta kwa uso ama ku moisturize. Na mimi natumianga mafuta ya nazi. Okay, sasa niliwaambia ile yolk ilibaki hatutatupa hiyo mayai, ndio hii nimepika mayai. Alafu ile unga yetu ya kuscrub tumesema wacha turudishie mwili shukrani. Mtu anakupimia mpaka chakula. Wacha niende mahali sitapimiwa chakula.
Eh, kama si mimi kukupimia ungekuwa unatosana vile unatosana.
Uko na madharau. Naenda. Naenda.
Kuja hapa, kuja hapa.
Ni nini sasa? Ni nini?
Hizi ni nini?
Hizi si ni wangu.
Hiyo ni harufu ya nini nasikia ndani ya hii bag?
Hizi ni manguo, hizi si ni manguo zangu. Si mimi naenda. So umeniambia niende.
Hebu fungua hii bag.
Nini unataka kuona nini? Hizi ni mafuta zangu.
Nyamwalo, fungua hii bag.
Hizi ni vitu zangu hizi.
Sitakwambia tena.
Unanisana na mafuta zangu hapo.
Kuna harufu nasikia hapa. Ala. Nyamwalo, you are a thief. You are a con woman. Mama, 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 mama. Sufuria. Nyamwalo, unaniibia sufuria. Mama, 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 mama. Mpaka radio. Mpaka radio ulikuwa unaenda naye. Mpaka stove. So nilikuwa nipike na nini? Hey. Mafuta ya kupika. Nyamwalo, mafuta ya kupika. Oh my God. Hii ni malenge. Unaiba mpaka malenge. Ya bwana, wewe ni mwizi sugu. Mpaka gas. Nyamwalo, umeniibia gas. Beseni. Yaani ulikuwa unaanza nyumba kabisa. Unaanza maisha mpya. My Lord. Umeniibia couch. Unaniibia couch. Hey. Bedsit yangu ya lavender. Nyamwalo, ulikuwa umeniibia bedsit yangu ya lavender. No wonder. Unapita hapa nasikia harufu nashindwa hiyo ni nini? Yaani ulikuwa umeni Hey. Hey. Nyamwalo, you are corrupt. Yeah, you are corrupt. Hey. Hey.
Hata kama ni wewe unaweza kubaki na kila kitu lakini sio.
Nyamwalo.